Mtazamaji wa UK Swahili Channel, karibu tena katika center ya Leicester. Leo kama kawaida, siku ya Jumamosi, tuko na vitu tunakwenda masuala ya Black Lives Matter. Kama unavyoona mbele yenu hapa niko na maarufu na wacha nielezee mwenyewe.
Hapa tunaendelea vizuri hapa Leicester, tukijumuika na wenzetu to protest. It's all about Black Lives Matter.
Mimi ni mama niko na watoto wanaume wawili, lakini this is not kwa watoto wa kiume, hata watoto wa kike tunahitaji kuwafunza watoto wetu, kwa sababu wanaoliwa sio watoto wa kike wa kiume tu, hata wa kike. Kwa hiyo kama ni wazee, tunahitaji tufunze watoto wetu kutoka nyumbani wakati wako wadogo. Kuna so much to teach them ambavyo sisi nime notice katika community yetu tunasahau hivyo vitu, tunaacha watoto waende wakaface dunia kule, which I think sio kitu kizuri, umefahamu? Inabidi umprepare mtoto, inabidi umpike nyumbani. Kwa hiyo kama ni wamama, umefahamu, na wamama wenyewe ni weusi, tuko katika nchi hii ya kigeni, we are facing so much, inabidi tufundishe watoto wetu, tusisahau, tupike watoto wetu, tuwapike waweko tayari na ulimwengu nje.
Kwa hiyo nafikiri hii kuandamana hapa wenyewe wanaita maandamano yaliokuwa hayana kokoro yoyote yatasaidia katika kuelimisha serikali masuala mazima ya kupinga ubaguzi wa rangi.
Kusema la kweli, tuko na njia, tuko na long way to go. One protest, it will not help. We need more of these. Umefahamu? Kama wame announce hapa kwamba kuna nyingine kesho mbili ambazo zinafanyika. And definitely before you ask nitakuwepo.
Oh, hakuna matabu.
Umefahamu eh? Sawa, kwa hiyo mimi nahisi we need to raise our voice. It's a long way like I said, lakini watafanya, kitakuwa tu.
Mungu akipenda.
Kwa njia yote kitakuwa. Kwa sababu gani? George Floyd, he was a saint, honestly. Amekuja, kimetokezea kilichotokezea, lakini end of the day action has been taken.
Sasa.
Though it's not gonna happen one night, itachukua muda, lakini tayari sasa hivi wameona kama watu weusi tumechoka, enough is enough. Kwa hiyo something needs to be done and they're doing it. Kwa hiyo kidogo kidogo we'll get there.
Sasa. Hapa, asante sana mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni T Ngazi, ni mwanamitindo maarufu barani Afrika.
Madam Titi wananiita.
Ah, siku hizi anaitwa jina la Madam Titi. Asante sana kwa jina.
Tingazi is the fashion design, is the brand. Tingazi is the brand. Madam Titi you are looking at.
Kwa hiyo stay tuned, tuendelee na vipindi vyetu. Usisahau kusubscribe UK Swahili Channel.